Hapa nilipo kesho yangu sijui, sijui nani na nani adui, nani sijui nini na nani adui. Mama! Mama!
Shemeji, maji yamezidi unga huko. Mumeo kadondoka, yupo bwaksi, kalewa mno, aelewi anaingia, aelewi anaotoka, ajielewi, yupo chakali. Twende, tutamkosa sasa hivi ninapozungumza. Twende.
Mama! Mama! Mimi najua mimi nashangaa. Kwangu mimi na mademu. Mimi na mademu. Lakini tena wewe mbona no desire. No desire. Wewe na huku kwenda huku. Asalamu alaykum. Na huku. Mimi na nguvu.
Ndio.
Wow. Oh, mimi na nguvu.
Ndio nguvu nazo, twende na sisi twende
Mimi na nguvu.
Ndio.
Yaani si mimba na tumbo. Anasema no like mom. No one like mom. Matoto sema of course.
Of course,
Of course. Yeah.
Unajua mzee, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Naam.
Hivi mzee wangu, kwa heshima yako hapa mtaani, kwa ukubwa wako hapa mtaani, kila mtu atakuheshimu na wanakuogopa. Lakini cha kushangaza, wewe mwenyewe ndio umemchukua binti yako kwa mikono yako miwili na kwenda kumtumbukiza katika shimo. Hivyo ulifikiria nini? Na uliwaza nini? Yaani wewe ndio umekurupuka. Umeona? Ukamchukua binti yako na kumpeleka kwa yule mlevi. Hivi uliwaza? Ulifikiria au ni nani ambao alikushauri mpaka ukafanya hayo maamuzi? Wakati tunajua yule kijana ni mlevi na hana future, hana mbele, hana nyuma. Eh? Ina maana watu si watu wenye hekima, sisi hujatuona. Kiufupi, yani wewe umeshadhalilika. Na sio kama umedhalilika wewe peke yako. Wewe, mkeo, mpaka familia yenu yote, ukoo mzima. Mpaka ukoo wako unakudharau sasa hivi. Kwamba fulani kamchukua mtoto wake kwenda kumwozesha mlevi.
Sasa hivi nakwenda kidemokrasia. Kila mtu anamchagua anayemtaka. Umeshaona bwana? Yule ameniletea yeye mwenyewe. Akaniambia baba, mimi nipata mchumba na nakusudia kuwa mume. Na baada hapo akaleta barua na mimi nikampa mke. Umeona bwana? Lile ni chaguo lake. Umeshaona bwana? Sasa sina tena majukumu zidi hayo.
Wewe maamuzi unayo bwana. Wewe kama wewe maamuzi unayo. Wewe ndio baba. Ile ndoa vunja. Hamna ndoa mle. Tena mimi nitakusaidia kuvunja ile ndoa.
Jamii itanielewa hii sasa.
Wewe unakaa unafikiria jamii, wakati jamii ndio inakudharau wewe kwa sababu umechukua mtoto wako umemwozesha kwa mlevi. Unashindaje kuvunja ile ndoa? Vunja ndoa. Kwa gharama yoyote mimi nitakusaidia. Usikubali kudhalilika mzee wangu. Vunja ile ndoa. Mimi nitajitoa kwa hali na mali kukusaidia ili jambo. Akija hapa tu mimi nitamuoa kwa gharama yoyote.
Usijali mzee wangu kuhusu hilo. Usiangalie jamii, jamii ni jamii, jamii kitu gani? Sasa kudhalilika na jamii bora nini? Vunja ndoa. Alafu vitu vingine hivi bwana hivi. Sio tunaongeongea sana mzee wangu. Usiangalie. Fanya hivyo mzee wangu. Mnusuru mtoto yule. Hakuna mwingine akumnusuru zaidi yako wewe. Sijui unanielewa mzee wangu hapo.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Sasa lakini tatizo moja. Huyu mke wangu ambaye mamake yule, nitamweleza nini baba?
Hivi wewe na mkeo nani aliyomuoa mwenzake?
Mimi ndio mmiliki.
Sasa kinachokushinda kitu gani?
Mimi ndio mmiliki, mimi ndio imamu wa hii nyumba na mimi ndio kila kitu.
Wewe kama
Nitakalolisema nitakalo lifuatwe.
fanya hivyo bwana. Yule mke tu atabaki kwa chini yako. Unaongeza kichwa, unaongeza kichwa kitu gani? Vitu vidogo vishapita tu hivi hapa.
Nitakupa jibu baada ya siku mbili tatu. Hili swala litakuelimisha kabisa, halina mshikio.
Basi lishughulikie mzee wangu.
Asante sana.
Haya mzee wangu.
Asante sana.
Niambie vipi? Unioni nini?
Poa tu.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje ile mpango wetu? Maana kitambo tangia tuvizungumza afu kimya nini. Simeshindwa kuelewa. Mbona unapenda kunizingua lakini tunafanyaje sasa?
Hivi mbona wewe uelewi? Nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu. Mbona unapenda kunifatafata? Au sijakwambia hivyo?
Sikiza nikwambie, mke wa mtu kitu gani bwana? Wewe una mume, una mfano wa mume. Yule mume yule si mjinga tu, mshenzi, mbwa takataka moja tu ile pale ile. Acha kumng'ang'ania mtoto anakufuja, mtoto mzuri kama yeye anakufuja fuja na kuharibu haribu. Achana naye yule, njoo kwangu. Njoo le good time, njoo upendeze. Njoo nikulee mtoto wa kike. Wewe unahitaji matunzo. Yule akutunza na kuharibu.
Hayo maneno unayoongea wewe ilibidi niyaongee mimi kwamba huyu ananinyanyasa, ananilaza, si sehemu isiyoeleweka, hanipendi, yani ananifanyia vituko tofauti tofauti. Mimi ndo wa kusema, lakini sio wewe. Mimi ambaye ninalipitia hilo jambo, nampenda mume wangu kwa sababu hujui nini anachonipa.
Hivyo katika watu wenye mume una mume. Hivyo watu watangaze bwana wenye mume zao walete ndio utaleta ile takataka. Kweli nimeamini wanawake wa mwalimu wenu kipofu. Tena katika hilo darasa wewe ni mwanafunzi ambaye unakaa dawati la mbele kabisa na uko makini kumsikiliza mwalimu wenu. Hebu acha mambo hayo bwana, njoo kwangu mtoto wa kike nikulee. Njoo upendeze kwangu, mbona hivyo lakini? Hebu nifikirie basi wangu.
Eti nifikirie. Nikufikirie kwani wewe umeoza? Mbona tu uko vizuri, kijana mzuri, mtanashati, lakini mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Nina mume wangu, mbona wewe uelewi? Tena iwe mwanzo na mwisho. Nampenda sana mume wangu.
Wewe sikia basi, achana na jamaa bwana. Sikia, mimi nitakupata tu. Yaani wewe mimi siwezi kuacha kama hivyo yani. Ah, mtoto mzuri kama hivyo umeumbika, nitafanya chini juu. Lazima uingie katika mikono yangu. Yaani wewe uzuri huo mpaka mzee wangu anakujua na anakuona. Ah, wewe sikuachi wewe.
Hivi mume wangu, acha tu kunizalilisha unakonizalilisha mitaani. Unakunywa, unazimia, sijui, unapoteza fahamu. Uihurumii hata afya yako. Ha? Unashindwa hata kujihurumia mwenyewe. Aya, unakunywa pombe, kula uli, unategemea nini? Nakuuliza wewe. Mume wangu, ninachokuzungumza hakina maana kwako.
Naona aibu kwa majirani, nakosa pa kuweka sura yangu. Badilika basi, kwa nini unanifanyia hivi mke wako? Kila siku mimi wakufuatwa tu kuja kuambiwa mchukue mmeo. Mume wangu nakukuta barabarani mume wangu. Kila siku mimi nimetoka kukuzoea mume wangu kweli.
Hapana.
Usinifanyie hivyo, jaribu kunielewa, tumalize tatizo.
Lakini wewe unajua.
Lakini nilishakuomba samahani. Kwa nini unashindwa kunielewa mume wangu? Kwa nini? Lakini suluhisho yamaliza. Suluhisho nisamehe. Mume wangu usinifanyie. Usinifanyie hivyo mume wangu.
Mwanangu. Ah, leta tano faida.
Kibanda za miaka miwili kuna
Au nimefeli kidogo.
Waumini kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, wazima kabisa.
wazima.
Naona mambo yanasonga.
Mambo yanakaa sawa.
Ubarikiwe.
Unaona?
Naona kama kawaida.
Kama mwanangu vipi? Fresh.
Safi kabisa, shwari kabisa.
Mbona siku tatu sijakuona mwanangu?
Hujaniona siku tatu kwa sababu ya umatemate. Ya mambo haya siku zote ya utafutaji wa pesa bwana.
Hapo wewe una mambo mengi wewe. Mwanangu unazingua unajua.
Hamna. Sawa, sasa fanya mpango basi.
Aha, unaanza kunisomesha umri huu, si ndio? Umri wa kunisomesha wewe?
Sio nakusomesha. Mimi na wewe kwani tunagombana basi?
Ah.
Mimi nimekwambia fanya hivi.
Unazingua bwana, hii kazi kama kazi nyingine. Wanangu wanasoma kupitia kazi hii hapa babu. Unataka kuzingua mapema yote hii bwana?
Sawa, sasa sikiliza basi. Mimi na wewe huwaga hatugombani, sawa? Fanya hivi. Na kile nikiwa naongea kwa vitendo unaweza ukaona nielewa.
Wewe bwana, kweli mwanangu ameshaelewa.
Utajua wewe, sawa.
Hapa kwa leo.
Niletee hiyo hapo. Au unasemaje jamani? Maisha mafupi.
Ndio.
Sasa tukae tupate shida yote ya nini?
Kausha mwanangu. Mimi na wewe hatugombani mwanangu, cha wangu babu.
Faida tu baba.
Ila mwanangu ukizingua tutazinguana.
Zile la rosto.
Ukizingua tutazinguana. Mimi sina kushinda wewe. Alafu mimi nimeanza kitambo mambo kama haya.
Bwana hayo mambo bwana. Hayo.
Babu yako nimemhudumia ishu hii mpaka naingia kaburini mwanangu.
Haina shida. Usijali mambo hayo.
Acha mapepe mwanangu. Hii kazi babu. Mwanangu mzigo wa moto. Sifanye basi mna mishavu kabla sasa chando.
Nanda hicho baba. Umeona eh?
Shokali mwanangu.
Chakeko baba hicho.
Baba hiki chakeko kweli. Kia Mungu chakeko.
Anza kadondoka.
Maana kinashuka na kisikia kabisa kwenye kolombe. Sasa sikiliza, fanya kitu kimoja. Sababu hapa mimi sitaki kutumia muda mwingi sana katika kupiga piga story, wewe unajua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachotaka sasa hivi, nipe mzigo wangu mimi niweze kuondoka.
Ha?
Ili nikatafute pesa, naamini baadaye nikija hapa watu wote nyinyi mtafurahi, watu wote mtafurahi.
Sija kusoma.
Nisikilizani mimi ninavyozungumza.
Sija kusoma unajua?
Wewe umenipimia buku, wewe umenitilia kidogo kwenye kiglasi.
Eh. Kwa hiyo nataka nimalize show, si ndio?
Maliza kabisa.
Kwa basi sio kesi. Mzigo hapa mwanangu.
Au sio?
Kwa maana wewe mwanaume babu.
Haina shida. Haina shida.
Ah, wewe wa faida.
Mimi nitakuletea vitu vingi.
Eh, sijali babu, wateja kama wote.
Yaani katika watu watakao kuletea vitu vingi.
Eh.
Bwana umetia mfukoni.
Hiyo tutamalizia.
Haina shida. Wewe mwanangu shika mzigo.
Nitakuletea vitu vingi. Aha. Oya wanangu, haina shida.
Eh. Haya.
Sema
Mungu.
cha msingi unapoondoka kichupa tungetuachia chini hapa.
Wewe. Nimeacha koti lina thamani ya shilingi 50,000 kwa sababu ya pombe ya buku tu pamoja na sigara shilingi.
Nitakuongezea 200 mimi kesho asubuhi.
Sasa hiyo kesho asubuhi nikishakuja, mimi ndio nitakuweka wewe katika mazingira ya kunywa pombe pamoja na kukupa hiyo. Au sio? Mama, tumemalizana au sio?
Wewe. Poa bwana, mwanangu usisahau bwana.
Haina shida.
Umesahau.
Haina shida, sijasahau kitu.
Mimi siwezi
Haya.
Haya haya.
nikasamini koti kuliko pesa yangu bwana. Ah.
Basi haya.
Kwa mwanangu kama vipi mzigo mimi nitauza. Akizingua mimi nauza.
Unanigia mimi mwanawe.
Fresh mwanangu, haina shida. Wewe ndo wa faida.
Unanipa baridi hili.
Wewe ndo wa faida mwanangu.
Mchabaridi kinakuja hichi.
Poa mwanangu.
What the meaning of future tense? Future tense means what? Ah, kama hujaenda shule wewe na baba yako na mama yako, waambie wakupeleke shule. Mimi nimesoma. Kuna PhD, kuna HB na handsome boy, PhD advanced level, O level, chekechea means nursery. Mitungi pombe tamu. Asikwambie mtu mama, pombe tamu. Pombe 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 tamu. Walai. Nani kama mama? Nani kama mama? Sema kweli, nani kama mama? Mama. Salamu alaikum.
Hivi mimi nakuuliza, haya ndio maisha uliyochagua? Yaani asubuhi hii uko hali kama hii hivi, jamii inakuzunguka inakufikiriaje?
Wewe unazungumzia jamii inayonizunguka? Jamii inayonizunguka wananichukulia mimi kama kinesu na wao wanakuchukulia kama mama yangu. Mimi nafsi yangu nimetoka zangu huko, nimekumisi. Nimesema leo ngoja nimtembelee mama yangu kwa sababu watu wanasema hakuna kama mama. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Oh, unakunywa chai? Mbona unywi chai? Mi sitaki hiyo, mwenzio tayari nishakunywa chai.
Habari zako?
Salama baba, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama.
Huyu mume yuko wapi?
Mume wangu ametoka kidogo, ameenda kwenye matembezi yake tu.
Vipi, amebadilisha zile tabia zake?
Kwa hilo babangu nashukuru Mungu. Yaani mume wangu sasa hivi kabadilika. Pombe hanywi, magomvi ndani hakuna, tunakaa, tunapanga, tunapangua.
Basi ikiwa amefikia hatua hiyo ni kumshukuru Mungu. Maana napata fedheha sana mitaani huko. Naonekana kama mimi nimemtupa mtoto wangu. Sasa basi, kwa hali hiyo kama itakuwa imebadilika namna hiyo na amebadilisha tabia zake, mimi nasema namshukuru Mungu. Na hata mama yako nitaenda kumwambia nyumbani.
Kweli mzee wangu, jambo la heri. Nashukuru.
Lakini ufupi wa habari ipo. Upo wapi we? Upo kwa mama. Mama mzazi. Nimekutana na kuku jogoo. Nimeangalia nimefurahi. Kumbe jogoo akiwa anataka kumpanda koo, anamwambiaje? Una pensi wewe? Una pensi wewe? Hilo jambo limekuwa zuri, nimefurahi kweli kweli. Wewe niache nilewe mie na stress. Na polisi nadaiwa kodi na stress. Nini cha kutaka kushindana shindana sana na watu? Lakini kikubwa ninachosema, no problem. No problem means no tatizo. Mnapenda matatizo.
Wewe umeniambia kwamba huyu ndio ameacha pombe? Pumbavu.
Kacholile kachola kuku ni kuku jogoji.
Wewe umeniambia mimi ndio mkeo? Mimi mkeo?
Baba mkwe.
Pumbavu. Wewe mkeo huyu? Eh? Mimi mkeo?
Imeingia.
Eh?
Amna wewe baba mkwe.
Wewe.
Imeingia.
Wewe umepekaje pombe?
Imeingia.
Pumbavu. Ndio tabia mzee. Mimi nafikanika kupita hivi. Wewe unatetea mambo ya ujinga. Eh? Hapa ndio unayo habiki wewe. Pumbavu. Mke wangu.
Mke wangu njoo.
Tabia gani hizi?
Sasa yapata miaka 10. Wakati huo sijabahatika ye kupata mtoto hata wadawa mama. Amna, sikiliza, ngoja alafu wewe sikiliza. Wewe unamfuata naye?
Mimi nakufuata wewe ndugu yangu, nikupeleke nyumbani kwenu.
Yaani wewe unitoe mimi unipeleke nyumbani kwetu, kwani mimi miguu yenyewe ya kwenda nyumbani sina. Wewe unipeleke mimi nyumbani wakati njia ya kwenda nyumbani na hiyo yapo. Imenyoka moja kwa moja naenda nyumbani. Niache basi. Nisikilize. Pombe nimenunua mimi, umeshanielewa. Kwa la msingi la kufanya, rudi mimi nyumbani nitafika. Na kishafika nyumbani nitamkuta mke wangu amenipikia chakula na hata ameshaniwekea maji.
Nisikilize wewe rafiki yangu, mimi nikitangulia peke yangu. Saa nyingine shemeji ananipigia simu kuniulizia wewe, twende nyumbani.
Kwani una ajenda gani na mke wangu? Kama una ajenda sishakwambia urudi, wewe unang'ang'ania uende kwa mke wangu. Kwani wewe mke wangu unataka umfanye nini?
Nisikilize, nikwambia twende. Kwa hiyo unataka kupigana mimi, unataka kupigana mimi, unataka kupigana mimi.
Nasikilize basi, wewe ukishambua jambo wewe. Mimi nafika mwenyewe nyumbani.
Okay, sio za basi, mimi naondoka. Basi, basi.
Sawa. Uondoke unastaki tena. Na siku nyingine sikuchukui, sikupi biko, sikupi nafasi ya kwenda tena ubandani na wewe. Kwa sababu nishakuona mkorofi na unamtaka mke wangu mpumbavu. Tangu nimeolewa na mume wangu.
Ha? Yaani unaishi hapa rafiki yangu. Hiki chumba cha kuishi binadamu kweli rafiki yangu? Hiki chumba si cha kuishi vitu vya soso. Manondondo hata kuku hawezi kuishi huko, anaweza akafa siku mbili tu. Ha? Leo nakubali kulala chini kudhalilika kama hivi rafiki yangu, angalia huko juu jinsi kulivyo. Hiki chumba store mshikaji wangu. Alafu umekubaliana nayo kabisa, yani uko lazi kabisa yani. Mchizi anafaa kuburuza buruza kama hivi. Kula yenyewe shida, kulala shida kama hivi. Wewe nini mtoto mzuri mbona unajipa shida rafiki yangu? Hebu njoo kwangu basi tuishi pamoja. Njoo lela. Eh? Kubaliana na mimi uje kwangu mtoto mzuri. Eh? Sogea basi tuondoke, hebu tuondoke.
Niache. Nisikize nikwambie, wewe ushatoa msaada, umenisaidia, nashukuru mume wangu amefika nyumbani. Haya mambo yako mengine sitaki, naomba uende.
Sikiza, mimi naelewa kwamba hatuwezi kufanya hapo kwa sababu kwa ajili ya kijamaa chako tu. Tuenzetu nyumbani. Sawa, tufike nyumbani kule mpaka saa 8 na kurudisha, sio mbaya nini. Usijali.
Nashukuru kwa msaada wako, naomba uende. Au unataka nikupige kelele za wizi? Nipige kelele za wizi?
Twende basi kidogo.
Nitakuitia wizi. Toka nenda.
Kubadilika rafiki yangu, angalia chumba kenyewe utakuja kupata corona hapa. Hiyo unajitafutia corona hiyo nakwambia.
Cha kwangu.
Ndio maana una mafua kila siku hayaponi mafua. Na mafua na mafua. Wewe Kasimu?
Eh.
Leta juisi ya 500. Ya matunda.
Haya. Ila kuna juisi yenu tu.
Haina shida.
Karibu.
Asante.
We kaka, we kaka.
Eh.
Ustaarabu gani huu? Mbona unaondoka bila kunilipa hela yangu?
Dada, ungejaribu kuuliza kwanza. Hivi unajua mimi nimeamkaje leo? Unajua mimi ni mawazo gani? Au nakurupuka tu kubwatabwata? Mimi sina ziki hivi na vidogo vidogo 500 hivi.
Hata kama
Alafu sikia nikwambie, usione kila mtu ana shida ndogo ndogo, sawa? Mimi siwezi kuwa na shida vijuisi vya 500 500 hivi. Bwege nini?
ndio nilipe hela yangu sasa.
Sasa na hiyo jelo baki nayo.
Nabaki nayo. Na juisi na inywa pia.